Hii ni ripoti ya 120 kutoka DTV Digital. Leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana tuweze kujuzana na kufahamishana yale ambayo yamejili siku ya leo. Naweza kusema hiki ni kishindo kingine tena kutoka katika kikundi cha Zabron Singers mara baada ya kutambulisha wimbo wao mpya unaokwenda kwa jina la Baada ya Ndoa. Ilifuatiwa na mwaliko mkubwa kwenye historia ya uimbaji wao katika kikundi hicho toka pale kilipoanzishwa. Ni baada ya kupata mwaliko kuhudhuria katika shughuli maalum kabisa pale nchini Kenya ya uapisho wa Rais William Ruto. Na moja ya kitu kikubwa zaidi ni kikundi hiki kufanya vizuri kupitia wimbo wao wa Mkono wa Bwana. Wimbo huu of course ulibeba hisia kubwa sana kwa wananchi wa Kenya, lakini pia kwa rais mwenyewe wa Kenya Dr. William Ruto, ambapo kila moja alisimama. Leo moja ya kitu ambacho kimejiri pale Hyatt Regency Dar es Salaam ni press conference ambayo Zabron Singers wameifanya ikiwa na mlengo mzima wa kuzungumza na Watanzania, lakini pia kutoa shukrani kwa Watanzania ambao wanawaunga mkono Zabron Singers, lakini pia kutoa shukrani kwa taifa la Kenya na uongozi wa Kenya kuhakikisha kwamba wanawapatia nafasi Zabron kuhudhuria kwenye shughuli maalum na bora ya taifa la Kenya. Na moja ya jambo lingine pia ambalo Zabron Singers of course wamelifanya ni kuwatayarisha Watanzania kwamba kabla ya mwaka huu haujaisha, mwaka 2022, ujio wa album nyingine tena ambayo itatikisa inakujia. Tuko nao kwenye press na kwenye ripoti ya 15 ya DTV Digital.
Sio rahisi kufikia hapa tulipo. Hivi karibuni pia tumetokea nchini Kenya kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu na waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwenye uapisho wa Mheshimiwa mpya wa Kenya, Rais William Ruto. Tunawashukuru Watanzania kwa kutusapoti. Wametusapoti pakubwa sana, na ndiyo maana tumefikia hapa tulipo leo. Na kikubwa zaidi pia tungependa kutoa shukurani rasmi kwa mwaliko uliotolewa na Rais wa Kenya kwa ajili ya kikundi cha Zabron Singers kwenda kuperform kwenye uapisho wa Mheshimiwa Rais. Hili limekuwa ni jambo la heshima kwetu, na kiukweli sisi kama Zabron Singers tumeonelea kwamba tupate muda mzuri wa kuambia Watanzania na kuwatia moyo pia waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili kwamba tuna kila sababu ya kujitahidi na kufanya kitu kikubwa kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafika mbali zaidi. Tulimwona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu pia alipata nafasi ya kuhudhuria pale. Sisi kama Zabron Singers tulijisikia amani sana kwamba angalau pia tumetembelewa na mama. Labda tu tujikumbushe kidogo nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kuna Mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, na hiki ndo chanzo cha Zabron Singers kama timu kupata mwaliko nchini Kenya.
Tumemsikia Jafet akigusia sana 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 juu ya mambo ambayo yamefanyika mpaka wao kuweza kupata fursa, lakini pia namna gani Watanzania wanawasupport. Ujio wa album nyingine tena kutoka kwenye kikundi cha Zabron Singers ndio story ambayo ipo. Tunafahamu wamekuwa wakitoa nyimbo nyingi sana, nyimbo nzuri sana. Tunaye Vic kwenye ripoti ya 15 ya DTV Digital akizungumzia juu ya ujio wa albamu yao kabla ya huu mwaka haujaisha.
Naitwa Victoria Zablon, ni mwimbaji wa Zabron Singers. Mipango ya Zabron Singers, mwishoni mwa mwaka tumepanga kuachia albamu inayoitwa Niko Sawa na Yesu. Nikizungumza nikasema Niko Sawa na Yesu ni albamu ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu namna ambavyo amekuwa akiendelea kututumia. Na albamu itaambatana na tamasha hapa Dar es Salaam. Muda utakapofika nitajulishwa.